Watoto wapatao 25 wenye umri kati ya miaka 5 na 6 wameripotiwa kufariki dunia mara baada ya darasa lao kuungua na moto. Wengine kadhaa wamejeruhiwa wakati wa ajali hiyo ya moto ambayo imetokea jana siku ya Jumatatu majira ya asubuhi, wakati watoto hao wakisoma katika shule iliyopo katika eneo la Maradi. Chanzo cha moto huo bado hakijafahamika na uchunguzi bado unaendelea. Katika taifa la Niger, taarifa zinasema kuwa madarasa huwa yanajaa na mara nyingi hujengwa kwa kutumia mbao pamoja na majani, wakati miundombinu mikuu ya matofali haiwezi kujenga shule zote. Moto uliotokea siku ya jana umeteketeza madarasa matatu. Meya wa mji wa Maradi, Shaibu Abubakar, ameviambia vyombo vya habari. Shuhuda mmoja amewaambia waandishi wa habari kuwa ameona watoto kadhaa wakitolewa katika eneo la tukio na kupelekwa hospitali wakiwa katika hali mahututi. Masomo yamesitishwa kwa muda katika shule hiyo kufuatia ajali hiyo. Si kawaida kwa shule za Niger kuungua kwa moto na kusababisha idadi kubwa ya vifo. Ingawa mwanzoni mwa mwaka huu katika mji mkuu wa nchi hiyo shule iliungua moto na kuua watoto 20. Mimi ni Harith Jaha.